Unapofika ndani ya jiji la Mbeya, tuseme unatokea eneo la Mafiati kuanza kuja mjini hapo unapopaona ni eneo ambalo linapatikana kushoto karibu kabisa na hoteli ya New Holiday, na ukiwa unapandisha juu unaelekea katika lango kubwa la kuingia magari katika uwanja wa Sokoine, na hiyo ndiyo hali ya uwanja wa Sokoine, nje ya uwanja wa Sokoine, namna ambavyo unaonekana katika mchezo wa hii leo, kuelekea kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, jezi zikiwa zimepangwa kwa ajili ya kuuzwa na kama unavyoona watu wakiwa wanaendelea kuwepo kwa ajili na kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu. Wapo watu ambao tayari wameishafika katika uwanja huu tayari kwa ajili ya kuangalia mchezo, kwa maana ya kwamba tayari wameshaingia ndani kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu, lakini vile vile wapo watu ambao bado wapo nje wakiwa wanaendelea na utaratibu wa kukata tiketi ili nao waweze kuingia kuwa sehemu ya kushuhudia historia. Kwa nini nasema historia? Kwa sababu hii leo klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans inaadhimisha miaka 89 tangu kuanzishwa kwake, na sherehe rasmi za birthday yao ya miaka 89 hii leo akiwa wanasherehekea inafanyika hapa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Kwa hivyo mashabiki ni wengi ambao wamejitokeza katika historia hii, lakini vile vile kuja kupata burudani ya timu hizi mbili ambazo zipo katika uwanja huu kwa ajili ya mchezo. Kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, Yanga wanaongoza wakiwa katika nafasi ya kwanza, wakati Tanzania Prisons wakiwa katika nafasi ya tisa ya msimamo mara baada ya kucheza michezo yao 14 wakiwa wamejikusanyia jumla ya alama 17 mpaka hivi sasa. Shabiki wa Yanga huyo anasema wanashinda tatu hii leo. Yeye akiwa anaweka ishara ya vidole vitatu kwamba leo wanashinda mabao matatu. Tanzania Prisons wameshinda michezo minne, wametoka sare michezo mitano na kupoteza michezo mitano wakiwa katika nafasi ya tisa na pointi zao 14. Wewe mzee wa Yanga, njoo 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 mwanangu. Ulikuwa unaonyesha alama gani hapo?
Nilikuwa naonyesha alama tatu kwamba tunawafunga tatu wa Prison.
Unafunga?
Tatu.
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 Wewe si mtu wa Mbeya afu unashabikia Prison she?
Mimi Uhakika kwa sababu ndio timu yetu.
Unashabikia Yanga hivi? Au sio?
Yeah.
Kwa nini unasema mnashinda tatu?
Japokuwa performance ya timu yetu imeshuka ndani ya miezi baada ya likizo ya wachezaji kukaa muda mrefu bila kucheza. Basi kwa mfululizo wa mechi TFF walivyoweka mechi kwa mfululizo hivi, na uhakika kwa lazima tumpige tatu.
Kwamba saizi timu isharudisha ufiti wake?
Yeah. Kulingana tumempiga ile mechi kwa ngumi ya Kagera ile. Tukaja na Dodoma Jiji tukampiga. Tumekuja huyu mwingine tumempiga. Tayari tumeshapata performance nzuri na kujiamini zaidi.
Wewe umetokea wapi kuja kuangalia mchezo huu?
Mimi nimetokea Tunduma shehe.
Toka Tunduma.
Toka Tunduma baba.
Boda mpakani.
Boda mpakani.
Mpaka kuja kuwafuata Yanga.
Mpaka Yanga hapa.
Nani amekushawishi sana kuja kwenye mchezo huu? Yaani yule ambaye unatamani kumuona zaidi?
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Yeah.
Bwana umesikia Aziz Ki amekuja? Ambaye amemfanya yeye kuja kuangalia mchezo huu natamani kumuona Pacome Zouzoua. Basi hivyo ndivyo hali ilivyo katika uwanja huu wa Sokoine nje, watu wakiwa wanaendelea na burudani lakini vile vile wakiwa wamejitokeza kwa wingi kama unasikia kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kwa ajili ya kuja kuadhimisha siku kuu yao, sherehe yao ya kuzaliwa kwa Dar es Salaam Young Africans miaka 89 hivi sasa tangu mwaka 1935, ikiwa ndiyo klabu kongwe zaidi, klabu yenye umri mkubwa zaidi ndani ya Tanzania. Na kupitia PMTV tutakuwa tunaendelea kukuletea yale yote ambayo yanakuwa yanatokea nje ya dimba la Sokoine, watu wakiwa wanaendelea kujitokeza kwa ajili ya mchezo huu. Langu jina ni Petro Mzigu, nyuma ya kamera yupo Visan. Endelea kuenjoy kile ambacho kinaendelea. Unasema Unyama ni mwingi.
unyama ni mwingi. Au sio? Lazima tuwakanyage leo hawa.
Tatu. Mbona kila mtu anasema tatu leo?
Ni tatu. Ukija mkoa wa Mbeya ni tatu.
Au sio?
Yaani ni tatu uwanja wao afu tunawakanyaga sisi.
Nani na nani anafunga?
Anapiga goli Nzengeli kwa sababu alishaanza. Anapiga goli Nzengeli. Anapiga mzee wa nani anasema afungi Gwede. Gwede leo anauweka. Gwede leo anatoa gundu Mbeya. Maana wana Mbeya tumeshamsafishia nyota. Kwa hiyo anafanyaje? Anatoa leo. Afu goli la tatu Anakuja anamalizia mzee wa nani? Unamfahamu nadhani mzee wa dakika za mwisho.
Muda kaenjoy
muda asili haya.
Wanaendelea kuenjoy kile ambacho kinaendelea kupitia PMTV.